Na mtazamaji, ni Februari tarehe 9 mwaka huu 2022, siku ambao watumishi wa umma wenye nia kuwania nyadhifa za kisiasa wameamriwa na mahakama kujiuzulu kutoka serikalini. Hata hivyo, baadhi waliotarajiwa kuondoka wamebadilisha dira, na miongoni mwao ni waziri wa kilimo Peter Munya ambaye ameamua kusalia ofisini na kuchochea dhana kwamba huenda ana nafasi ya kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga katika mrengo wa Azimio la Umoja. Mwanahabari wetu Martin Mwangi ana taarifa hiyo kwa kina.
Tosheke na yale nimesema.
Kwa mujibu wa Waziri Munya, amekuwa akikuna kichwa usiku na mchana kuamua mustakabali wake kisiasa. Lakini imekuwa wazi kwamba ana wajibu mkubwa katika serikali ya Rais Kenyatta, hasa wa kusukuma ajenda ya kumnadi kiongozi wa ODM Raila Odinga katika eneo la Mlima Kenya. Alipoita kikao na wanahabari Jumatano, ilidhaniwa kwamba atajiuzulu, lakini
I want to use my resources and my energy and my time to continue serving the farming community in this ministry.
Munya amekuwa kiongozi muhimu katika kampeni za Raila, ila pia kumekuwa na dalili za kurudi kupambana na Kiraitu Murungi katika uchaguzi wa ugavana wa Meru. Je, Munya amepata ahadi nono kubadilisha mipango? Ikumbukwe kwamba mwisho wa mwaka jana, Munya na gavana Kiraitu walikizania ubabe wa ugavana mbele ya Raila katika ziara yake ya Meru.
I have been reflecting on my journey, my political journey, and I have come to a conclusion that the best strategic decision I can make is not to go and run for governor of Meru.
Kwa wachanganuzi, msimamo huu wa Munya unaashiria huenda ipo karata fiche ya kupewa wadhifa wa kitaifa. Pana wachambuzi wa siasa wanaosema kuna uwezekano kuwa Munya ni mmoja wa wanasiasa wa Mlima Kenya wanaopigiwa upatu kutoa wadhifa wa mgombea mwenza wa Raila Odinga katika muungano wa Azimio.
Kama kuna mtu anafikiri kwa sababu siombi kiti nitakaa tu hivi, nitakuwa huko. Hata weekend hii niko huko Meru, nieleze wa Meru kwa nini sitafuti kiti.
Mheshimiwa Munya hata angefaa kukuwa president, wachana na deputy.
Bila shaka, haiko wazi mgombea mwenza wa Azimio, ikizingatiwa kwamba upo mchakato unaoendelea sasa wa kuweka mipangilio ya muungano ambapo One Kenya Alliance pia wanatongozwa kushirikiana na Raila. Je, waziri mwenzake James Macharia wa muundo msingi amesimama upande upi? Wa kujiuzulu au kusalia?
Until midnight. So the day is not, the day is very young. But I did not want to mix the issue of CS Obure na mambo yangu. Si nitangojea tu mpaka usiku wa manane tujue itakuwaje.
Lakini mwenzao wa maji Sicily Kariuki haweki chochote chini ya maji, ameondoka.
And I leave with my head high, moving out to contest for the gubernatorial seat in Nyandarua. Nawahakikishia kwamba mimi nitakaa pale Rais Uhuru Kenyatta atakuwa, na natumai hiyo ni Jubilee.
Wengine waliojiuzulu leo ni katibu wa Wizara ya Kilimo Profesa Hamadi Boga anayewania ugavana Kwale chini ya Azimio la Umoja na katibu msimamizi Wizara ya Uchukuzi Christopher Obure anayewania kuongoza kaunti ya Kisii.
All the youth can be coordinated.
Katibu mkuu wa michezo Zack Kinuthia vilevile amejitosa uwanjani kuwania ubunge wa Kigumo. Martin Mwangi, NTV.